Maisha binafsi kwenye mitandao ya kijamii? Watu wengi hapa kwetu Kempo kushare maisha yao kwenye mtandao ndo maisha yao halisi. Siwezi kumkataza mtu kufanya kitu ambacho amejiamulia kufanya, ila kwa mimi hicho kitu hakipo. Ya kwangu ni ya kwangu, nikiachika huwa siposti, eti nikiachika niposti nipo single natafuta mchumba, hapana, mimi siwezi. Au nimepata mchumba ndo nianze kumposti kila siku, hapana. Wa kwangu ni wa kwangu basi, sio wa kuweka public kwa wengine. Kuna vitu vingine guys vya kuweka public, lakini so mambo kama hayo mimi siwezi. Yaani hii hapa kwangu haipo, mimi siwezi kufanya hivyo. Cha kwangu ni cha kwangu na cha wengine ni cha kwao, mimi siwezi kushare nao. Jana si hivyo. Sijiulize kwa nini Zedi uko hivi. Ndo maisha tu niliamua kujijengea. Naogopa. Sasa karibia kumaliza. Swali la 11 linasema hivi. Yeah. Okay guys, swali la 11 nasema hivi, kati ya mawifi na mashemeji wakina nani ni wanafiki sana? Okay, nitajibu. Kati ya mawifi na mashemeji, nahisi mawifi ni wanafiki sana. Maana adui mwanamke na mwanamke. Unaweza ukawa na mtu unaishi naye, unamwambia kila kitu, yani ukatokea kumwamini siufi yako washia, yani ukatokea kumwamini kila kitu unamwambia, lakini yeye akawa anakufanyia unafiki fulani. Kama yani tuseme mtu akiamua kukuchukia basi hana sababu ya kukuchukia, atafanya chochote anachokijua kusudi wewe uharibikiwe, maana hatakuwa hataki mafanikio yako. Nahisi mawifi hapa, oh my gosh, ya mawifi ni wanafiki sana, japokuwa na mimi wifi yangu. Lakini mashemeji ni watu simple tu kama kawa, waga hawana mambo mengi.